Kipindi hiki tuendelee kusubiri mamlaka, lakini na sisi tumepeleka malalamiko yetu Baraza la Michezo kwa maana ya msajili kulalamikia ukiukwaji wa sheria za nchi kwa kamati ile kufanya maamuzi bila kanuni kusajiliwa. Lakini cha kuchekesha ndugu zangu, juzi nimemsikia mwenyekiti anasema hukumu iko tayari, anayetaka aje kuchukua nakala. Tumeomba mara tatu mpaka leo mawakili wangu kwa barua, kwa mdomo na risiti tushalipia, nia ya kukata rufaa, hawataki kutupa nakala ya hukumu mpaka leo. Hivi ninavyokuambieni, mpaka nakuja hapa bado hawatupi nakala ya hukumu, hawataki, wanaogopa, wanaogopa, wanajua hawawezi katika nakala ya hukumu kuandika kile walichokisema juzi kwenye press. Kwa hiyo wanatafuta namna hapa. Mpaka leo, wakati juzi kasema iko tayari mje kuchukua, tumeenda sisi wenye kesi tulioshtakiwa, hawataki kunipa, na tushalipia, hawataki kutoa. Kwa hiyo haki ya kukata rufaa sina, kwa sababu nakala ya hukumu wamegoma kutoa mpaka leo. Wanajua inawezekana angekata rufaa chombo cha juu, kamati ya maadili, bila kuangalia kwamba kanuni zao wamesajiliwa hawajasajiliwa, wakaona hakuna kesi hapa, wakaniruhusu. Kwa hiyo wanafanya delay. Hii inafanyika delay makusudi mpaka wiki ya mwananchi ipite hivi, mechi ya Yanga na Simba iishe hivi. Kwa hiyo hapa baadaye wataangalia. Najua ni delay. Na kwa kuwa nakala ya hukumu sijapata, mpaka pale nitakapopata na haki ya majawabu ya malalamiko yetu ya msajili na baraza la michezo juu ya complaint yetu ya kutosajiliwa hukumu, sorry, kutosajiliwa kanuni, na mpaka pale tutakapopata haki ya kuappeal, mimi bado msemaji wa Young Africans. Hukumu haiwi hukumu kwa kwenda kwenye media. Hukumu kwa mujibu wa taratibu ni lazima nipate nakala ya hukumu. Ndio taratibu walizojiwekea wao wenyewe wataalamu kule kwenye mpira. Sijapewa, wameninyima. Mimi bado msemaji wa Young Africans na nitaendelea kufanya shughuli za Yanga hadi pale nitakapopata nakala ya hukumu na kusubiria majibu kutoka BMT, ambao naamini kakaangu Ndengereko, ake mimi upande wa mama yangu asili yake ana Undengereko, baba wa babu yangu au babu yangu mimi baba yake, au babu wa mama yangu alitoka nchi inaitwa Yemen, kwenye mji unaitwa Hadhramut, akaja Dar es Salaam, akapita Zanzibar, akenda akakita sehemu inaitwa Muhoro Rufiji, akaoa Mdengereko, ndo akazaliwa babu zangu, hatimaye mama yangu, hatimaye mimi. Kwa hiyo mimi kwa minajilio mimi na Mchengerwa ni wote Wandengereko, na naamini Wandengereko tunasimama na haki. Waziri wangu Mchengerwa akasimamie haki ya kiapo chako cha katiba kwamba huwezi kuruhusu kama ulivyosema siku ile kwa mbwembwe kwamba niadhibiwe, basi nenda kwa mbwembwe hizo hizo kasimamie utekelezaji wa kwamba kanuni lazima zisajiliwe. Wewe unasimamia Wizara ya Michezo na kanuni za wizara yako za maadili kupitia TFF hazijasajiliwa. Naamini utakwenda kusimamia kiapo chako cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited, tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bumper za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka.
Karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692498295 au 0694555484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.